E bana, leo nimepata nafasi nzuri ya exclusive interview na official bodyguard wa Diamond Platnumz. Of course kama unafuatilia vizuri sana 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 kwenye mitandao sasa hivi, story ambayo pia inamhusisha official bodyguard wa Diamond ni story ya kupewa gari, na imani pia umekutana nayo hii. Final leo bana, tumeona tupige naye story. Najua story ya gari imekuwa ni sio story tena, story ni kwamba ilikuwa kuwaje akapata kazi kwa Diamond. Sasa leo tunaye Onesmo, of course unamfuatiliaga sana pale ambapo mara nyingi Diamond anakuwepo, basi nyuma yake Onesmo bodyguard wa Diamond lazima awepo. Mzee wangu inakuwaje?
Kama kawa niambie kitu.
Uko fresh? Hongera sana mzee.
Asante, asante.
Okay. Sawa Onesmo, watu wameona story ya gari, najua kila mtu ameshaona na anajua Diamond, najua ni brandi kubwa na story ikienda hivi mitandaoni ni kitu ambacho pia ni normal. Mimi nataka kukusia kwanza Onesmo, mlikutana kutana vipi na Diamond pia mpaka mkaanza kufanya kazi? Ulikutanishwa na mtu ama ilikuwa kuwaje?
Boss Tale ndo alinikutanisha na Diamond tukafanya kazi. Yes.
Aliwakutanisha vipi? Yani mlikutana wapi?
Nilikuwa nafanya kazi sehemu, mimi nikamface. Nikamuomba kazi, akanipa kazi.
Okay.
Yeah.
Ulimface Babu Tale.
Yeah, Bob Tale ndo nilimface Babu Tale, nikamfuata, nikamuelezea, nikamuomba kazi. Then akaniambia chukua namba yangu nitafute. Nikachukua namba yake nikamtafuta, nilipomtafuta kweli Mungu akawa ameweka wepesi, tukafanya kazi mpaka leo ndio tupo hapa.
Okay. Onesmo, mtu anaweza kaona labda ilikuwa rahisi kwamba ulimface tu Babu Tale ukamwomba namba then baadaye ukaitwa. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani?
Niko katika mazingira yangu ya kazi, nilikuwa tunafanya kazi Elisa pale. Kwa kuna event. Yeye alikuja pale na salamu. Mimi nikamfuata Bostali nikaongea naye kwa sababu kipindi hicho ndio Mwarabu naye alikuwa ametoka. Kwa kuna gap. Kwa mimi kupitia ile gap ndio mimi nikaenda kuomba nafasi. Kwa uzuri na wao pia walikuwa wanatafuta mbadala wa kureplace ya ule mtu aliyotoka. Yes.
Okay.
Yeah.
Siku ya kwanza wakati anakukabidhi sasa majukumu yako wewe yatakuwa 1 2 3. Alikuambia nini na hukuogopa? Kwa sababu Diamond ni mtu ambaye pia ukikutana naye tu lazima uogope. Yaani majukumu yale siku ya kwanza ile ulivyoanza kupewa kuanza kufanya kazi, kitu gani cha msingi ambacho alikwambia uzingatie sana sana?
Kazi yangu tu ile nipeleka imefanya niwe pale. Kila sehemu unapokuwepo basi kile kinachokufanya uwepo pale basi ndio hicho cha wewe kukizingatia kukifanya. Kwa sababu pasipokuwa na hicho kitu wewe usingekuwepo pale.
Okay.
Kwa mpaka upo sehemu upo kwa sababu ya kazi hii, basi fanya kazi iliyokuleta hapa basi.
Okay.
Yes.
Sawa tu, moja kati ya kauli ambayo pia baada ya kukabidhi kwanza, si kwamba unapewa kazi, uliambiwa alikupa majukumu hayo?
Hamna, mimi mwenyewe kujiongeza na kujua nafasi yangu na kujua kazi yangu ni ipi, nataka nini. Kisha kuwa ni mlinzi basi ni mlinzi wa kila kitu. Na maana kutoa kama kuna siri afu ukaitoa ukashinda, yani kama umeshindwa kulinda siri utaweza kumlinda yeye mtu? Kwa hiyo lazima kwanza uanze kulinda siri kwanza ili uje kumlinda na yeye pia huyo mtu.
Okay.
Yep. Kwa ulinzi una vitu vingi.
Sawa.
Yep.
Okay, sawa. Umeanza kufanya naye kazi muda gani mwalimu?
Toka mwaka 2018.
8.
Yep.
Ni miaka kama 6 hivi, si ndio?
Nafikiri yes.
Okay. Sawa. Kuna namna ambavyo ulikuwa inakukatisha tamaa, labda pengine kwamba unaona wenzako wana mafanikio. Tumeona baadhi ya watu wengi sana ambao pia walikuwa WCB walikuwa wanapewa mazawadi za magari, lakini pia wewe mara nyingi ulikuwa inaenda tu hivi. Kuna namna ambavyo ilikuwa inakukatisha tamaa, unatamani bana, mbona kama bigi mia nioni.
Hamna. Sababu mimi kilichonifanya niwe pale ni kazi, sio gari. Kwa mimi naamini ufanyaji wangu wa kazi ndio utafanya nipate vyote hivyo wanavyopata wenzangu. Nao walifanya kazi ndio maana wakapewa. Kwa na mimi nifanye kazi, muda ukifika nitapata kwa sababu wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Okay.
Yes, kwa kuwa muda wangu ulikuwa bado hujafika ndio maana nilikuwa sijapata. Lakini nao muda umefika, tupo hapa.
Nilikuwa tamanio lako ni gari ama kuna plan nyingine kabisa? Ndoto zako zilikuwa ni gari ama ni kitu kingine?
Kila mtu anapenda kuwa na gari. Sio tu mpaka iwe ndoto. Hata wewe sasa hivi kama una gari ukipewa gari utachukua. Hata kama ikiwa gari gani. Inapokuwa sio ndoto yako lakini gari ni gari. Yes.
Okay.
Yep.
Sawa, mara nyingi unakuwa close sana na Diamond, na moja kati ya kitu ambacho pia mimi kinanishangaza ni pale ambapo pia vijana wengi ambao pia wanamsemea vibaya Diamond hasa kwenye mitandao, na baadhi yao wengine walisha kufanya naye kazi, Na tunaona kwenye interview wanamwandika vibaya. Labda pengine kwa mtu ambaye wewe umekuwa naye close, sisi Diamond ambaye tunamjua kwenye nyimbo, tunamuona kwenye interviews, tunamuona kwenye picha. Wewe kwa mtu ambaye hamjui Diamond, Diamond ni mtu wa namna gani?
Mtu poa, mwenye utu, mwenye kujali, mwenye kuthamini watu wake wa karibu. Sio watu wa karibu tu, jamii kiujumla, kwa sababu hajaanza kutoa hivi vitu kwangu mimi au hajaanza leo tu kutoa hivi vitu. Kashavifanya vingi zaidi na anafanya vingi kwetu sisi. Sema kuna vingine huwezi kuviongea, vinafanyika tu kama familia, yes. Lakini kashafanya vingi sana kwangu mimi.
Okay.
Sio kwangu mimi tu, bali kwa wafanyakazi wetu wengi kafanyia vitu vingi. Kama akijua mimi ni boss au wana mahitaji yao nje ya kazi tu, huwa anafanya kiukweli. Si huwezi kumzungumzia mtu ubaya akiwa hana ubaya huo. Kiukweli iko poa sana.
Kuna vitu sometimes huwa nakulimit na kwambia Onesmo hii staki.
Kila kazi ina mipaka yake. Hamna kazi ambayo ina mipaka. Kwa hiyo ukifanya kazi kwa kupitiliza sana mpaka ukatoka nje ya mstari, lazima watu wakurudishe kwenye mstari. Kwa hiyo hivyo vitu vinatokea hata mwenyewe kwenye kazi yako. Unaweza kufanya interview lakini kuna ukikosea unaitwa basi, hata si wapi unaitwa kwenye vyama vyenu huko.
Yes, DCRA.
Unaambiwa hapo umevuka mipaka. Rudi kwenye mistari yako, rudi kwenye misingi yako. Kwa kila kazi na misingi yake. Yeah.
Mimi ni moja kati ya watu ambao pia nimekusumbua sana interview, na wewe sio mtu ambaye pia mara nyingi hata jana baada ya kukabidhiwa gari ulisema kwamba sio mtu wa vitu hivi, sio mtu wa kuongea ongea. Diamond huwa anakulimit kufanya interview.
Hamna, mimi mwenyewe tu wala sipendagi. Na ikitoka hii movement ya gari basi utaona tena popote nafanya interview.
Kwa nini sasa?
Yaani sasa tupo kwenye furaha. Tupo kwenye wakati wa furaha, tupo kwenye kupokea zawadi yetu tuliopewa. Kwa hiyo kila mtu afurahi. Kwa hiyo ukitaka interview tutafanya, lakini ikianza kesho, Jumaa ngapi kesho?
Kesho Alhamisi, yes.
Alhamisi. Basi kwanza Alhamisi hamna interview yoyote itakayofanyika hapo, kwa sababu siku yake itashapita. Yes. Kwa hiyo
真夜中の運転、お疲れ様です。
tutakuwa tupo tena hapo.
安 全運転を心がけましょう。
Okay. Sawa. Asilimia ngapi maisha yako yako kwenye kazi ambayo pia unaifanya, hasa kwa maana kwamba maisha yako kwa asilimia kubwa yako kwa Diamond ama kuna biashara zingine unazifanya?
Maisha yangu mimi kwa Diamond nafanya naye kazi. Yes.
Hauna tegemezi ya kitu kingine pia?
Na kampuni yangu ya security.
Okay.
Ila bado nipo kwenye process za mwisho za kukamilisha usajili. Lakini maisha yangu naendesha kwa sababu ya kazi yangu kwa bosi wangu Diamond Platnumz.
Okay.
Yes.
Sawa. Inakulimit, Diamond anakulimit kwamba huwezi kufanya kazi na mtu mwingine.
Sinafanya kazi na yeye. Wewe kama unafanya kazi na Airtel, unaweza kufanya kazi na Tigo.
Sometimes labda mtu kwa sababu umesema una kampuni, wakati mwingine mtu anakuhitaji.
Unapokuwa na kampuni unakuwa na timu nyuma. Ndio maana unakuwa na kampuni. Maana na vijana na watu, unaona kama unaona wengine pembeni kule. Ni mtu ana event, ana harusi, ana tamasha lolote, ana kila, yani chochote ambacho kinahusiana na ulinzi. Mtu anataka, ana tukio lake anahitaji ulinzi. Kuanzia upande wa parking, personal bodyguard, akitaka ulinzi, yani akitaka operation yoyote ambayo itamjumuisha kwenye kazi yake anayotaka yeye, ulinzi uwepo. Basi anaweza kunicheki.
Okay.
Yes, nikampatia ulinzi, vijana wakafanya kazi, wakapata riziki na wala msitu kapata na wakapata.
Okay. Onesmo, watu wengi sana ambao kama nilivyokuuliza muda sio mrefu, nilikuuliza mazuri ya Diamond. Unahisi watu waliotoka kwa Diamond kuacha kufanya kazi naye, unahisi walifeli wapi?
Siwezi kumzungumzia mtu alifeli wapi au alifaulu wapi. Mwenyewe kila mimi nakaa kwenye nafanya kazi kutokana na nafasi yangu na sehemu niliyokuwepo. Na mwingine anafanya kazi kwa nafasi yake na sehemu aliyokuwepo. Hatuwezi kuingiliana kwenye majukumu ya kazi. Kwa kila mtu kwenye kazi yake na changamoto yake. Kwa changamoto ya mtu mwingine mimi siwezi kuifahamu.
Okay.
Yep.
Unahisi wewe ni bora zaidi pale WCB ndio maana umepewa gari?
Mimi siwezi kuwa bora. Kazi yangu ndio inaweza kuwa bora, lakini sio mimi. Kwa hata mimi nikitoka anaweza kaja mwingine akafanya kazi zaidi yangu mimi. Kwani kabla kali yangu mimi alikuwepo nani? Kwa kuna mtu.
Okay.
Yes, ndio ipo hivyo.
Sawa. Mimi na swali moja ambalo pia nilitamani siku moja nikutane na wewe nikuulize. Kuna interview yako I mean, sio interview, ulikuwa unaulizwa mlisafiri kwenda nje ya nchi na kuna dada alikuwa anakuzungumza na wewe, alikuwa anakusemesha Kiingereza na like Kiingereza kama kilikuwa kinakupiga chenga. Na imani pia ukutana na hii clip sana mitandaoni ilivyo trend sana. Hivi kuna namna ambavyo ukisafiri labda mmeenda Uturuki, mmeenda labda nchi fulani, wakaja wale watu ambao wanatamani kuzungumza na Diamond, watu walio approach Diamond kwenda kufanya shows, lugha inakuwa utata kidogo kwako, na una mpango gani kwa ajili ya kuendeleza, kwa sababu unasafiri nchi tofauti tofauti?
Lugha sio utata. Ama lugha ya utata. Kuna utata gani sasa pale? Hapo hebu niambie wewe ulielewa nini pale?
Ulionekana kama lugha inakupiga chenga kidogo, watu ndio wanavyozungumza hivi, eh?
Lionekana wewe uliona mwenyewe. Wewe uliona. Wewe ulionaje wewe mwenyewe? Wewe ulionaje?
Mimi nakuuliza wewe, unaniuliza tena mimi?
Wewe ulihisi vipi sasa yani?
Onesmo, mimi nakuuliza wewe,
Hebu mfano wewe ulichokijua wewe pale kitu gani?
eh?
Mpaka ukaona mimi nimekosea.
Unaonekana ulikuwa na sita sita
Nikuuliza kitu kimoja, alafu nijibu. Nakuuliza kwa Kiswahili tu. Nakuuliza kwa Kiswahili tu, alafu nijibu.
kwa Kiswahili.
Au vipi?
Unataka kulipa maokoto nini?
Ukiambiwa hapa ndio yupo Roja
Eh.
kwenye hiki chumba, naweza kuingia?
Eh. Huwezi kuingia.
Nimeanza kukuuliza muda wote umeniambia eh.
Onesmo.
Sasa hiyo ifanye in English inakuwaje?
Sasa ungemjibu kwa Kiingereza sasa.
Sasa kwani nimejibu nini pale? Nimejibu kwa pale Kizalamu pale.
Eh? Unaonekana kama ulikuwa na sita sita.
Nimejibu yes, yeah, yes.
Eh. Anaweza kuingia.
Yes, kwa sababu naenda kufanya interview na namfahamu kwenye ratiba yupo.
Na kwa nini yes zilikuwa nyingi?
Kutokana na swali lake aliloniuliza. Ndio maana nikuuliza hivi, hapa nilipokaa Roja. Hapa yupo Roja. Ukasema eh. Kwenye rumu hii ukasema eh. Naweza kuingia? Yes. Au utaka mimi nifanyeje?
Kwa hiyo
Au kuingia? Toka. Eh.
sasa Onesmo unataka kuingia kazini tena?
Sasa ndio hapo sasa napokuuliza sasa.
Kwa hiyo lugha hapa ipo.
Ndio maana niko mpaka leo, ndio maana nasafiri nchi kibao shaka kuna nasema watu ndio tatizo.
Lugha ngapi unaongea sasa hivi?
Ya, mnapiga piga lugha zote unazotaka yeye.
Kifaransa unaongea?
Ni yao. Wewe nyuma umesikia nyumba kwa Masava?
Eh.
Umo kuna ngapi hapo mwezi mzima.
Lugha nyingi sana zimo.
Ndio tunazipiga sisi zote hizo.
Kwa hiyo Kichina unaongea?
Ni hao.
Au ndio hilo hilo?
Kani iko kliniko.
Eh?
Si niongea hapo. Comment ça va, ça va bien. Unaona nini?
Hizo lugha za kawaida bwana Onesmo bwana. Kila mtu anaweza kaongea hicho.
Hebu ongea unajua lugha gani?
Mimi sijui Kifaransa ndio maana siongei.
Sasa kwa nini umesema kawaida kama hujui?
Si ni maneno ambayo pia yako common kila mtu anazungumza.
Hebu zungumza kwa maoni yako wewe.
Mimi sijui Kifaransa ndio maana
Tuambie common ya Spain, common ya Spain.
nimekuambia Kifaransa sielewi. Okay, basi tuongelee Kispain. Okay, Spanish.
Ah.
Eh?
Huwezi kuelewa mdogo wangu.
Onesmo unajitetea, unajitengenezea mazingira fulani hivi.
Hamna, huwezi kuelewa mdogo wangu. Sisi tunakwambia.
Okay. Sawa, mimi Onesmo bana, swali lingine nitamani kuuliza kuhusiana na issue nzima ya ile kofia ambayo pia ilitrend kwenye mitandao. Ile swali najua utakutana nalo sana. Kuna namna ambavyo pia uliambiwa ukaitafute ile.
Asani
Wachana kwanza na Hasani. Swala la kofia pale. Hem, tuizungumzie kuhusiana na kofia.
PC aje. Kofia zile changamoto za kwenye kazi tu.
Ilisha kutokea hata Ulaya labda cheni imepotea ama miwani imepotea ukapigiwa simu mara mbili mbili.
Hamna.
Eh?
Hiyo ni kama ajali tokea tu bahati mbaya, lakini Mwenyezi Mungu akafanya wepesi. Yaani Mungu anataka kuonesha kwamba nataka uwe shujaa honest katika tukio hili. Kwa hiyo ilivyopotea ikapatikana.
Okay.
Ilipambana vipi mpaka kuipata najua mwenyewe.
Okay.
Mtu kachukua kofia, muona kabisa anakimbia yule, unajua anakimbilia wapi na pale wewe mgeni. Lakini kofia ukafanyaje? Ukairudisha.
Wewe unabadilika sometimes ukiwa na Diamond, hasa pale ambapo pia kuna mtu wake wa karibu ana pretend kwamba anamjua sana na anataka kuforce kutaka kuzungumza naye na Diamond hayuko kwenye mood hiyo. Wewe unafanyaje?
Sindana na mazingira ya kazi jinsi yalivyo. Kama mtu bosi yupo kwenye mudi, wewe unaweza kuwa na mudi.
Huwezi kuwa na mood.
Sasa tunakopa wote tuna mudi kwenye muda huo wote tunakuwa sasa.
Okay?
Mwenyewe unanijua lakini.
Unanibadilikiaga hadi mimi Onesmo.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo tunakopa tuna mudi pale wote.
Noma sana.
Okay, sawa. Unajua kuna bouncers na bodyguard wengi sana ambao wanakuangalia sasa hivi, na kuna baadhi yao ambao labda pengine wanahisi labda kazi hii ni rahisi na nini. Ushauri kwa vijana ambao pia wanatamani kufanya kazi ambao pia yuko nayo Onesmo leo, wanamuona amekuwa mkubwa na anafanya kazi na Diamond, wanahisi rahisi. Hebu ungependa kummotivate na kumshauri ni nini kijana ambaye pia anakutizama sasa hivi?
Kila mtu afanye anachokipenda. Usitamani kufanya kazi ya mtu kwa kuwa kafika pale unapomuona. Fanya unachokipenda. Mimi nimefika hapa na kwa sababu nafanya ninachokipenda. Ndio maana nipo hapa.
Okay.
Yes, ningekuwa naimba kwaya usingeona basi hapa nipo kwenye security.
Una mafanikio mengine tofauti na ambayo sisi hatujaona, tofauti na gari?
Mafanikio yapo, si mafanikio yangu mimi binafsi, kwani mafanikio ni ya kuongelea kwa mtu akasikia akajua.
Labda umejenga, una nini?
Ni mafanikio yangu na familia yangu sana, ndio mafanikio yangu mimi ya
Thamani ya gari ambalo pia sasa hivi umepewa na Diamond Platnumz ina thamani kiasi gani kwenye mshahara wako? Yaani
gari na mshahara wangu wala vihusiani.
mshahara wako unaingia mara ngapi kwenye hili gari?
Gari na mshahara wangu wala vihusiani. Hii nimepewa kama pongezi kutokana na kazi yangu, na mshahara wangu napewa kutokana na kazi yangu pia. Kwa vitu viwili vinavyowiana kutokana na kazi yangu. Kwa siwezi kucompare eti gari na mshahara.
Watu wanasema oh, labda Diamond kampa gari, labda atakuwa anamkata kwenye mshahara, sijui na nini.
Watu wanasema hivyo.
Watu wanasema hivyo.
Wewe unasemaje?
Mimi ndo nataka kusikia kwako sasa.
Wewe uko upande gani? Uko upande wangu mimi, uko upande wa watu?
Mimi nipo katikati.
Katikati wapi sasa?
Katikati kwa wako na kwa washikaji pia. Ndio maana nataka kusikia.
Upo kwangu mimi, upo kwa watu?
Nipo katikati.
Hebu kuwa upande wangu mimi, alafu nijibie hilo swali.
Mimi niko katikati, ndio maana nataka tunijibu swali.
Katikati ndio wapi sasa? Katikati
Mara oh, si gari halina kadi. Mwijaku naye amesema kwamba hatujaona kadi, si ya gari, si na nini.
wewe unataka kadi. Ukishapewa kadi, next.
Watu waamini kwamba gari umepewa na Diamond.
Hii gari ni hii au sio hilo hiyo nayo?
Gari tumeiona sawa, kadi ya gari anayo Onesmo.
Nani anayo? Nalipewa nani?
Alipewa Onesmo.
Ina maana kweli bosi wangu wadanganye mbele ya naibu waziri?
Kwa nini sasa Mwijaku yeye anasema kwamba sio kadi, sio ya gari?
Sasa kila mtu ana haki ya kuongea anachokijisikia. Kila mtu ana haki kuongea anachojisikia. Kwa hiyo huwezi kumzuia mtu asiongee. Yeye kama kaona hivyo sawa.
Kweli sio ubishane naye.
Tubishane naye au
Yaani ninachotaka tumthibitishie kwamba Diamond sio mtu ambaye labda ni wa kufeki, sio nimempa gari mtu afu kadi haipo na nini. Tumthibitishie Mwijaku.
sio mthibitishie kama nani?
Kwa sababu yeye anaonekana kama yuko against na wewe.
Baada ya kumthibitishia yupo against nani?
Yaani yuko against na wewe, haamini kile unacho alicho.
Hawezi kuwa against na mimi Mwijaku.
Kwa hiyo hapendi maendeleo yako, si ndio?
Hawezi kusema eti hapa sipendi maendeleo Onesi. Na wala hawezi kuwa against na mimi. Sema wewe unataka kumfanya awe against na mimi.
No, mimi sio mimi, kwa sababu Yesi ndo kaposti, ameposti anampa gari, ameposti anampa gari mfanyakazi wake na akamuonyesha, akampa hadi kadi.
Mimi sijaona sasa
Kwa hiyo akasema mliotoa magari muonyeshe kadi, tumeona kuna mtu amempa gari.
alikuwepo wapi muda wote sasa asifanye hivyo mpaka baada ya kuona mtu kafanya nenda anataka kufanya.
Au anatafuta upepo.
Sijajua sasa. Labda kimbunga.
Onesmo, nashukuru sana kwa timu yako mzee wangu.
Pamoja.
Haina noma baba.
Fresh.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.